Louange et remerciements soient rendus à notre Dieu.
Shangwe na shukurani zipewe kwa Mungu wetu,
Nous savons croire la puissance du sang
kwa maana tunajua na kwamba tunaweza kuamini ya kwamba nguvu hii ya damu mpaka leo ingali ile ile, na kwamba inafanya tena leo yule ambaye anayetaka kuwa huru.
qu'elle rend libre Pour cela, nous sommes reconnaissants.
Na kwa sababu ya hiyo tunashukuru na tunafurahi.
Avant la prière, je voudrais lire
Mbele ya maombi nitaka niweze kusoma shairi fulani za Zaburi 40.
ici, il est dit
Hapa inasema
par David,
na Daudi
oui, il a exprimé, il dit,
ndiyo alitamka na anasema Zaburi 40 mstari wa 2,
patiemment, je me suis attendu au Seigneur,
nilingojea Bwana kwa uvumilivu, naye akaninamia,
penché vers moi. Il a entendu
akasikia kilio changu.
Il m'a retiré de la fosse du malheur,
Akanipandisha vile vile toka shimo la uharibifu, toka udongo ulio mterezi.
de la boue. Et il a posé mes pieds sur le roc,
Akaweka miguu yangu juu ya mwamba na kusimamisha hatua zangu.
affermi mes Verset 4, il a mis dans ma bouche un cantique nouveau.
Mstari wa 3 Kiswahili, akaweka wimbo mpya kinywani mwangu, hata sifa kwa Mungu wetu.
Louange à notre Beaucoup le verront,
Watu wengi wataona
auront du respect
na kuogopa,
et auront confiance.
na watawekea Bwana tumaini lao.
Verset 5.
Mstari wa 4,
Heureux l'homme qui met sa confiance dans le Seigneur,
heri mtu anayefanya Bwana kuwa tumaini lake,
qui n'est pas avec les orgueilleux, ni avec les menteurs.
wala haheshimu wenye kiburi, wala wao wanaogeuka kuwa uongo.
Nombreux, verset 6,
Mstari wa 5, E Bwana Mungu wangu, kazi za mishangao ulizofanya ni nyingi sana, na mafikiri yako kwetu hakuna anayeweza kufananishwa nawe.
nombreuses sont les merveilles que tu as faites, tes desseins de salut envers nous, ô Dieu. Nul n'est comparable à toi. Je voudrais publier, proclamer, mais leur nombre est trop grand pour que je les compte.
Kama ningependa kuzitangaza na kuzihubiri, ni nyingi sana kupita ninazoweza
Peut-être jusqu'ici, ces quelques paroles.
kuhesabiwa.
David, le grand homme de Dieu, dit au verset 2, patiemment, je me suis attendu au Seigneur et il s'est penché vers moi.
Akose mpaka hapa hili neno. Daudi huyu mtu mkubwa wa Mungu anasema hapa mstari wa 2, nilingojea Bwana kwa uvumilivu, naye alininamia akasikia kilio changu.
Puis, il parle ce qui lui est arrivé.
Na kisha anazungumza kwa yale ambayo iliyomfikia, na anasema mstari wa 3,
Il dit, verset 3, il m'a retiré de la fosse du malheur, du fond de la terre.
akanipandisha vile vile toka shimo la uharibifu, toka udongo ulio mterezi.
C'est quelque chose de merveilleux que Dieu fait pour les enfants des hommes.
Hiyo ni kitu fulani cha ajabu ambacho Mungu anachofanya kwa watoto wa wanadamu,
Lorsqu'il les fait sortir de tout embranchement, de la
na wakati anapowatosha katika yale ambayo walioingia ndani au waliokwamia ndani.
Si cet homme de Dieu
Kama huyu mtu wa Mungu anatamka hapa au anapotamka hii yale ambayo anaweza kuwa katika shimo
ou exprime ici le fait d'être dans une là, dans une fosse, on ne peut pas se libérer soi-même.
pale, katika shimo hawezi kujisaidia wewe mwenyewe, lakini tunasoma hapa ya kwamba Bwana alimtoa katika shimo hilo, ya kwamba Bwana alimtoa
Mais nous lisons ici que le Seigneur l'a tiré de là, que le Seigneur l'a fait sortir. Et du fond de la boue, quand on y est plongé,
kutoka udongo wakati matope, wakati unapokuwa umeanguka ndani.
si on le considère de manière naturelle, nous avons peut-être déjà vu ou expérimenté un marécage, je ne sais pas, mais si on est plongé dans un marécage, il est plus possible d'en sortir si on ne fait pas attention.
Kama unaweza kuihesabia kwa namna ya kimwili, akose kama tuliweza kuona au kuweza kuishi mambo ya tingitingi, sijue kama ushakaona kama unaweza kuanguka mahali pa tingitingi, matope mingi, si vyepesi kama kutoka ndani, kama ufanya angalisho.
Une fois, en tant que des paysans, notre cheval s'est enfoncé dans un marécage, et vous pouvez vous imaginer ce que c'était.
Mara mingi sisi kama vile watu wa kijiji, farasi yetu ilikuwa ikianguka katika matope mingi, na mlikuwa kiwazia kama ni kitu gani, hawezi kueleza kwa maneno.
On ne peut pas le décrire avec des mots. Bien-aimés,
Wapendwa,
au lieu d'en sortir, on s'enfonce de plus en plus dans le marécage.
pahali ya kutoka unaingiaga tena zaidi na zaidi katika hiyo tingitingi.
Et David dit ici, il exprime
Na Daudi anasema hapa, anatamka
qu'il s'était enfoncé
ya kwamba alikuwa ameanguka na kuingia katika matope mengi,
dans la et qu'il y a un qui l'a écouté,
na kwamba kuna mmoja ambaye aliyemsaidia, aliyemjibu.
il y a un
Kuna mmoja
qui était capable de l'aider, de le tirer de ce marécage.
ambaye aliyekuwa na uwezo wa kumsaidia na kumtoa katika hiyo mtingitingi ya matope mengi.
Chers frères et sœurs,
Wapendwa ndugu na dada, niliwazia kwangu mimi mwenyewe, iko namna gani kwetu?
je pensais en moi-même, qu'en est-il de nous? N'étions-nous pas aussi dans une sorte de perte?
Nasi pia hatukukuwa katika shimo ya kuharibika au ya mangamizi?
Y avait-il quelque chose de bon en nous?
Kulikuwa kitu fulani kizuri kwetu?
Et n'étions-nous pas tous engloutis comme dans un marécage boueux?
Sisi sote hatukuwa tumeanguka na kumezwa kama vile katika tingitingi ya matope?
Mais la grâce de Dieu nous a cherchés, nous a trouvés.
Lakini neema ya Mungu alitutafuta akatupata,
Et nous pouvons dire
na tunaweza kusema ya kwamba neema ya Mungu nasi ilitutoa katika hiyo tingitingi.
que la grâce de Dieu nous a sortis de ce mal. Mais encore plus, David dit, et il a posé mes pieds sur le roc.
Lakini tena zaidi, Daudi anasema hapa na kwamba akaweka miguu yangu juu ya mwamba.
Bien-aimé, quand on était dans un marécage,
Wapendwa, wakati unapokuwa katika tingitingi na kisha unatoka ndani, hapo sasa unajua hiyo inamaanisha nini, kuweza tena kusimama juu ya mwamba.
qu'on en est sorti, alors on sait ce que cela signifie de pouvoir se tenir sur le roc, bien sûr, un fondement solide.
Ni kweli msingi iliyo mgumu, ndiyo hiyo ni kitu fulani cha kipekee.
Oui, c'est quelque chose de particulier. Mais bien-aimé,
Lakini wapendwa,
ce fondement solide, ce rocher sur lequel David était placé, était un rocher
msingi huo wa nguvu, hiyo mwamba huyo ambayo Daudi aliyowekwa juu yake ilikuwa ni mwamba ambayo haitikisikake, ambayo haivunjiki.
qui ne faillit pas. Et Paul dit, nous sommes édifiés où j'ai posé le fondement,
Na Paulo anasema nasi tumejengwa, au niliweka msingi,
ou comme il est écrit,
au kama vile inavyoandikwa,
oui, et tout le monde,
ndiyo, na
chacun peut bâtir dessus.
kila mtu anaweza kujenga juu yake, na msingi huo ni Yesu Kristo, na ni juu ya msingi huo ndiyo miguu yetu inawekwa juu yake, na juu yake tunaweza kusimama juu.
Et le fondement, c'est Jésus. Et c'est sur ce fondement que nos pieds sont posés, et sur lequel nous pouvons nous tenir. Oui, même plus que ça.
Ndiyo, pia zaidi ya hiyo, wakati Mungu anapofanya kitu fulani, anafanya kitu hiyo vizuri vizuri na kwa ukamilifu, na anatuweka juu ya mwamba.
Quand Dieu fait quelque chose, il fait la chose parfaitement, complètement. Il nous place sur un rocher. Ensuite, il est dit, au verset 4 suivant, il a mis dans ma bouche un cantique nouveau, une louange à notre Dieu.
Kisha anasema kwa mstari wa 4 ya Zaburi 40 mstari wa 3, ameweka wimbo mpya kinywani mwangu, hata sifa kwa Mungu wetu.
Ce qui n'était pas auparavant, il l'a reçu de Dieu.
Yale ambayo haikukuwa mbele akaipata kutoka kwa Mungu, na sisi yale ambayo tulikuwa nayo tulikuwa tumeipata kutoka kwa Mungu, ili tuweze kusifu Mungu wetu na kuweza kumletea heshima na shangwe.
Que nous n'avions pas, nous l'avons aussi reçu de Dieu, afin que nous puissions louer notre Dieu et lui offrir l'honneur et la louange. Et il dit dans la suite du verset, beaucoup le verront, ils auront du respect en confiance.
Na anasema katika mwendeleo wa mstari wa 4 ya kwamba watu wengi wataona na kuogopa na kuwekea Bwana tumaini lao.
Chers frères et sœurs, je crois que nous aussi, nous ne pouvons pas faire autrement que d'aller chercher auprès de lui une nouvelle confiance et un nouvel espoir.
Wapendwa ndugu na dada, naamini ya kwamba nasi pia hatuwezi kufanya tofauti ila kwenda kutafuta karibu yake tumaini mpya na uaminifu mpya.
Et ensuite, il dit au verset 5, heureux l'homme qui met sa confiance dans le Seigneur.
Na kisha tena anasema kwa mstari wa 5 ya kwamba eti heri mtu anayefanya Bwana kuwa tumaini lake.
Celui qui se détache de tout le reste, de tous les autres choses, de tous les orgueilleux, de tous les amis infidèles, ou de tous les menteurs, comme il est dit dans ce verset.
Ndiyo, yule anayekwenda mbali na ingine yote na mambo mbali na mambo mengine yote, kuenda mbali na wenye kiburi, ya warafiki wote wasiokuwa waaminifu au wadanganyifu wote, kama vile inasemeka katika mstari huu
Ces hommes de Dieu ont se sont détachés de ils ont servi Dieu de tout leur cœur.
ya kwamba tazama hao watu wa Mungu hao nao walitengana na yote, wakatumikia Mungu kwa moyo wao wote.
Bien-aimés, nous aussi, nous ne pouvons pas faire autrement.
Wapendwa, nasi pia hatuwezi kufanya tofauti.
Nous devons prendre une distance par rapport à tout ce qui éloigne de Dieu.
Tunapaswa kwenda mbali na yote ambayo inayotutoa kutuchukua mbali na Mungu, kama tunaweza kuanguka katika matope ya dhambi.
Sinon, nous allons nous enfoncer dans la boue. Nous pouvons dire,
Lakini tunaweza kusema ya kwamba aliweka miguu yetu juu ya mwamba, juu ya msingi wa nguvu, na ni juu ya msingi huo tunataka tuweze kudumu.
poser nos pieds sur un fondement solide. Et sur ce fondement, nous voulons demeurer. Et ensuite, David pouvait continuer, verset 6, nombreuses sont les œuvres, nombreuses sont les merveilles que tu as faites.
Na kisha Daudi angeliweza kuendelea kwenye mstari wa 6,
Frères et sœurs, je crois qu'il ne l'a pas fait dans les jours de David, mais il l'a fait aussi dans nos jours, et encore jusqu'à cette car il n'a pas changé.
kazi za mishangao ulizozifanya ni nyingi sana. Wapendwa, hiyo haikufanya tu katika siku za Daudi, lakini pia alifanya katika siku hizi mpaka kwa saa hii, kwa maana hajabadilika.
Il est et demeure le Dieu merveilleux.
Yeye yuko na anadumu kuwa Mungu anayefanya maajabu.
Et ceux qui croient en lui
Na wale wanaomwamini na kumtumainia wanaweza kuona mambo hayo.
et lui font confiance peuvent voir ces choses. Peut-être qu'un autre ne les a pas vues, mais David parle de ces choses.
Akose kuna mwingine ambaye hakuona hiyo, lakini Daudi anazungumza kuhusu mambo haya.
Il dit au verset 6, nombreuses sont les merveilles que tu as faites.
Anasema kwa mstari wa 6 ya kwamba e Bwana Mungu wangu, kazi za mshangao ulizofanya ni nyingi sana.
Il parle de ces choses. Et nous ne pouvons que dire
Anazungumza kuhusu mambo hayo, nasi tunaweza kusema hiyo kitu moja katika wakati wetu, ya kwamba makazi za mshangao ulizozifanya ni nyingi sana.
la même chose dans notre époque. Nombreuses sont les merveilles que tu as faites. C'est des desseins de salut envers nous.
Ana mpango ya wokovu kwa ajili yetu, na hiyo nasi tutaweza kupatia hii shairi hii.
Oui, nous pouvons nous approprier cette phrase. Oui, ces desseins de salut,
Mipango hii ya wokovu hii ni ajabu sana.
il est avec nous, il veut du bien pour nous, que le meilleur.
Yeye yuko pamoja nasi na anatutakia mema mema, na tunashukuru sana na tunafurahi sana.
Et nous en sommes heureux et si reconnaissants. La suite du verset 6.
Mwendeleo wa mstari wa 6.
Ô Seigneur mon Dieu, nul n'est comparable à toi.
E Bwana Mungu wangu, hakuna mtu anayefanana na wewe.
Je voudrais les publier et les proclamer, mais leur nombre est trop grand.
Ningetaka kuyatangaza na kuzihubiri, ni nyingi sana kupita ninazoweza
Oui, qui peut compter toutes les choses que Dieu fait?
kuhesabiwa.
Qui peut toutes les écrire?
Ndiyo, nani anayeweza kuhesabu yale ambayo Mungu aliyofanya? Nani anaweza kuziandika?
Qui peut toutes les énumérer?
Nani ambaye anaweza kuzitamka?
C'est impossible.
Haiwezekani.
Mais bien aimé, pour tout cela, nous voulons louer notre Dieu
Lakini wapendwa, kwa ajili ya hiyo yote tunataka tuweze kusifu Mungu wetu
et nous attacher à lui de plus en plus, car nous savons que sa venue est proche.
na kufungamana na kushikamana naye zaidi tena na zaidi, kwa maana tunajua ya kwamba kuja kwake inakaribia.
Il dit ensuite au verset 10, même si je suis malheureux et pauvre, le Tout-Puissant pourvoira à mes besoins.
Na anasema tena kwa mstari wa 18, lakini mimi ni maskini na mwenye hitaji, hata hivi Bwana ananifikiri.
Amen. Et je pense que nous aussi nous pouvons le dire du fond de notre cœur.
Amina. Na amewaza ya kwamba nasi tunaweza kusema hiyo kwa moyo wetu wote, hata kama mimi ni maskini na mnyonge au mhitaji, lakini mweza yote atanishughulikia.
Même si je suis misérable, pauvre, le Tout-Puissant prendra soin de moi. C'est quelque chose de merveilleux.
Hiyo ni kitu fulani cha ajabu.
Verset 18, la suite.
Mstari wa 18 mwendeleo, wewe ni msaidia wangu na mwokozi wangu, e Mungu wangu usikawie.
Tu es mon secours et mon sauveur, mon Dieu, pardon. Que Dieu puisse nous bénir ce soir de cette prière.
Hata Mungu aweze kutubariki jioni hii katika wingi wa neema yake. Hiyo ndio ombi langu ya ndani.
Levons-nous, adorons.
Tusimame na tuabudu sote pamoja.
Fidèle Seigneur, nous te remercions du fond de nos cœurs
Bwana mwaminifu, tunakushukuru kutoka vilindi vya mioyo yetu kwa ajili ya jioni hii.
pour ce soir. Nous te remercions pour cette journée.
Tunakushukuru kwa ajili ya mchana huu.
Nous te remercions pour ce que tu nous as rassemblés.
Tunakushukuru kwa maana ulitukusanyisha hapa.
Nous te remercions aussi pour les bien-aimés qui sont revenus de vacances.
Tunakushukuru pia kwa ajili ya wandugu wapendwa waliotoka katika mapumziko Bwana.
Nous te remercions de ce que tu as étendu ta main protectrice sur eux aussi.
Tunakushukuru kwa maana ulinyosha mkono wako unaolinda kwa juu yao pia Bwana.
Nous te remercions de nous avoir aussi soutenus jusqu'à cet instant dans le Seigneur.
Tunakushukuru kwa maana ulitusaidia pia katika saa hii Bwana.
Même si nous sommes misérables, Seigneur, toi, Seigneur, tu es avec les tiens, tu nous entoures par devant et par derrière, et tu es aussi au-dessus de nous, Seigneur, et tu es aussi en nous.
Hata kama sisi ni wanyonge masikini Bwana, lakini wewe Bwana uko pamoja na walio wako, unatuzunguka mbele na nyuma, na pia wewe uko juu yetu o Bwana, na uko ndani mwetu Bwana.
Sois remercié pour cela et louange à ton glorieux.
Ushukuriwe kwa ajili ya hiyo, na shangwe iwe kwa jina lako la utukufu.
Ce soir, nous sommes de nouveau venus ici, Père, pour invoquer ton nom glorieux et t'offrir l'honneur et la louange pour toutes les grandes œuvres, pour tous les miracles, pour tout ce que tu as fait.
Jioni hii tena tumekuja hapa o Bwana, ili tuweze kuita jina lako la utukufu na kuweza kupatia heshima na shangwe kwa ajili ya matendo makubwa, kwa ajili ya maajabu yote, kwa ajili ya yote uliyofanya, kwa maana maajabu ambazo unazotimiza Bwana
Car les miracles que tu accomplis, Seigneur, sont nombreux.
ni nyingi sana.
Oui, les miracles que tu accomplis pour les hommes sont nombreux, jusque dans nos jours aujourd'hui.
Ndiyo, maajabu ambazo unazotimiza kwa ajili ya wanadamu ni nyingi sana, pia hata katika siku zetu Bwana.
Nous t'adorons au milieu de nous et nous te prions de continuer à être avec nous et à nous bénir, ô Dieu.
Tunakuabudu katikati yetu na tunakuomba uendelee kuwa pamoja nasi na kutubariki o Mungu.
Seigneur, tu nous as toujours bénis à tout moment, même le week-end passé, tu nous as parlé si puissamment par ta précieuse et sainte parole.
Bwana, ulitubariki siku zote, kwa kila wakati, pia katika weekend iliyopita ulituzungumzia kwa nguvu kupitia neno lako takatifu na la damani.
Seigneur, nous sommes si reconnaissants de ce que tu as préparé des mets délicieux pour ton peuple en ces jours.
Bwana, tunashukuru kwa maana ulitayarisha chakula nzuri kwa ajili ya taifa lako katika siku hizi.
Oui, en effet, Seigneur, prends soin de nous, bon Dieu, plus qu'un père terrestre, les parents terrestres ne prennent soin de leurs enfants.
Ndiyo Bwana, unatushughulikia o Bwana Mungu wangu, zaidi ya baba wa dunia hii au wazazi wa dunia hii ambao hawashughulikie hata watoto wao, lakini wewe unatushughulikia Bwana.
Gloire à ton nom.
Utukufu iwe kwa jina lako Bwana.
Seigneur, si nous sommes misérables et pauvres, David a pu l'exprimer, et nous aussi, nous pouvons exprimer ces paroles.
Bwana, hata kama sisi ni wanyonge na maskini, Daudi aliweza kuyatamka, nasi pia tunaweza kutamka maneno hayo, mweza yote atatushughulikia mimi.
Le Tout-Puissant prendra soin de moi. Seigneur, sois remercié de ce que nous pouvons placer notre confiance en toi, car tu es notre secours, tu es notre sauveur, tu es notre Dieu.
Bwana, ushukuriwe kwa maana tunaweza kuweka uaminifu huo ndani mwako, kwa maana wewe ni msaada wetu, wewe ni mwokozi wetu, wewe ni Mungu wetu Bwana.
Gloire à ton merveilleux nom.
Utukufu iwe kwa jina lako la ajabu Bwana.
Seigneur, continue à être avec nous.
Endelea kuwa pamoja nasi, tubariki Bwana na tutabarikiwa, tuponye na tutapona.
Bénis-nous, Seigneur, et nous serons bénis. Guéris-nous, et nous serons guéris. Nous te prions dans le nom de Amen.
Tunakuomba ndani ya jina la Yesu. Amina, amina.
Amen.
Effet, je voulais déjà être en déplacement,
Ningelikuwa nimekwisha kuwa katika safari,
mais voici que nous tous ici.
lakini tazama tuko hapa sisi sote tu kwa ajili ya kuabudu Mungu na kuweza kumshukuru tena ingine mara moja.
Nous l'avons très souvent fait
Tushakafanya hiyo mara nyingi na tutafanya tena zaidi
pour rendre grâce
ili tuweze kusifu Mungu Bwana wetu
qui a tant fait.
aliyefanya mengi kwa ajili yetu.
Nous sommes tous
Sisi sote tumeguswa kwa yale ambaye kuona jinsi Mungu anajisumbua sana kwa ajili yetu, kuona jinsi anazungumza, kuona jinsi anatenda, kuona jinsi anafungua macho, kuona jinsi anafungua mioyo, anatupatia neema kuweza kuelewa tena vizuri mpango wake.
ce que Dieu agit, ouvre le cœur, il accorde la grâce, comprendre mieux Amen.
Amina.
De tout classer selon la parole.
Kuweza kupanga yote kulingana na neno
Non pas comme nous pensons,
na sio kama vile tunavyowaza, lakini kama vile ilivyo njema mbele ya Mungu.
comme cela est juste. Paul écrit à Timothée
Paulo anaandikia Timotheo
qu'il doit être un ouvrier qui présente exactitude
ya kwamba anapaswa kuwa mtumishi ambaye anayeonyesha kwa uhakika neno la kweli,
et qui n'a pas à en rougir.
na kwamba hapaswi kusikia haya juu ya neno hilo, kulingana na Timotheo wa pili sura 2 mstari wa 15.
Et c'est ce que nous voulons être,
Na ni hiyo ndio tunataka tuweze kuwa pia nasi katika siku hii, watu ambao watakaoweza kuonyesha neno la kweli
des hommes qui auront bien présenté la parole de la vérité en toute conscience, afin que nous n'ayons pas honte
katika dhamiri yote, ili tusiweze kuwa na haya
et ne soyons pas confus.
na tusiweze kuwa na haya katika siku hiyo.
Vous savez en effet
Mnajua
que nous avons mis l'accent sur le fait de ne pas porter nos
ya kwamba tuliweza kuweka umuhimu ya kwamba hatupaswi kuleta mawazo yetu binafsi, lakini mawazo ya Mungu, kuweza kuacha neno lake lituzungumzie
laisser sa parole et savoir faire
na kuweza kujua kufanya tofauti
entre la révélation de la parole et nous.
katikati ya ufunuo wa neno na mawazo yetu.
Lorsque l'on lit, et c'est ce que j'ai fait aujourd'hui, lorsqu'on lit les esprits des hommes qui ont libre cours à leur pensée,
Wakati unaposoma, na hiyo ninafanya leo, wakati unaposoma mawazo ya watu wanaoweza kuleta mawazo yao binafsi na yale ambao wanaoonyesha au kutangaza, inaweza kuonyesha kwamba hawezi kufanya vema ya hiyo, lakini ijapokuwa wako vizuri, lakini wakiwa mbali na kitu kinachostahili.
donc on ne bien sorte qu'on peut l'entendre, puisse le voir.
Kwa kiwango unaweza kuisikia, unaweza kuiona pia.
Ce n'est pas la raison qui compte dans les choses spirituelles, mais
Hiyo ndiyo sababu inayohesabika, sio haki inayohesabika katika mambo ya kiroho, lakini ni mazungumzo ya kweli ya Mungu inayohesabika.
le discours véritable. Et il y a suffisamment de personnes qui connaissent mieux
Na kuna watu wengi ambao wanaojua vizuri sana au mengi sana kuhusu Mungu, lakini ijapokuwa hayo yote hawana ufunuo
sur Dieu, mais qui, malgré tout, sans révélation, dépendent de leur propre savoir.
na wanajisimamia juu ya ujuzi wao binafsi. Na hiyo ndiyo inakuwaka huzuni sana kuweza kusikia mambo kama hiyo au pia kuyasoma.
Entendre, même. Et pourtant, cela nous rend heureux, reconnaissants de savoir
Na ijapokuwa hiyo inatufurahisha na tunashukuru kuweza kujua
que nous ne dépendons pas de nous-mêmes,
ya kwamba hatujitumainie sisi wenyewe, lakini
mais de ce que Dieu
tunatumainia yale ambayo Mungu aliyosema
a dit, de ce qu'il a révélé
na yale aliyofunua na pia kwa yale aliyofanya.
et même de ce qu'il a fait. Et alors, nous ne sommes plus interrogés, mais nous sommes ceux qui écoutent,
Na hapo sasa hatuulizwe tena maswali, lakini tunakuwa pale wale wanaosikia, wale wanaopokea na wale ambao wanaobarikiwa na Mungu.
ceux qui sont bénis par Dieu. Je suis venu ce soir pour m'asseoir,
Nilikuja jioni hii ili niweze kukaa na si kukuja mbele.
non pour venir devant, comme si c'était une obligation pour moi.
Iko kama vile ni shurti kwangu mimi kuweza kuja hapa mbele, lakini leo
Aujourd'hui, je vais me rasseoir,
nitaweza kukaa,
sauf si Quelqu'un a une question.
Akose kama kuna mtu aliye na swali.
Ici, on prêche beaucoup,
Hapa wanahubiri sana
comme nulle part ailleurs.
kweli, kama vile haijawahi kuwa mahali pengine katika ulimwengu.
Partout dans le monde, le culte est organisé de manière bien différente.
Mahali pote katika ulimwengu kuna maibada zinazopangwa kwa namna iliyo tofauti, lakini hapa ni neno ndiyo lililo na nafasi
Mais ici, parole est la priorité pour que Dieu vienne à ce qui le retourne.
ili Mungu aweze kufikia yale inayokuwa inampendeza.
Peut-être quelqu'un a une question biblique.
Akose kama kuna mtu aliye na swali ya Biblia, tunaweza kuweza kuyazungumzia, inaweza kuwa vizuri.
C'est bien. Combien de personnes ont été attendues dimanche matin?
Kuna watu wangapi walioweza kuwa makini siku ya kwanza ya juma asubuhi?
C'était aussi surprenant pour moi.
Ilikuwa pia mshangao kwangu neno la utukufu la Bwana.
Parole glorieuse. Dieu a mis en lumière les merveilleuses vérités bibliques.
Mungu aliweka kwa nuru makweli za ajabu za kibiblia,
Et ces vérités bibliques
na kweli hizo za kibiblia
ne doivent pas seulement être écrites sur papier comme promesse, mais doivent devenir réalité.
hazipaswi tu kuandikwa juu ya makaratasi kama vile ahadi, lakini zinapaswa kugeuka kuwa uhakika ndani yetu.
Et nous remarquons la différence entre le monde des rêves des hommes
Na tunatambua utofauti katikati ulimwengu wa ndoto ambayo watu wanajijengea wao wenyewe
et la réalité divine dans laquelle nous avons été placés.
na uhakika wa kiungu ambayo ndani yake tuliweza kuwekwa na Mungu.
Amen.
Amina.
Jésus-Christ était fils de Dieu.
Yesu Kristo alikuwa mwana wa Mungu,
Parole qui a été faite.
neno lililofanyika kuwa mwili.
Et nous, nous sommes fils et filles de Dieu.
Nasi sisi tuko wavulana wasichana wa Mungu.
Qui est-ce que ça peut étonner
Nani hiyo inaweza kushangaza ya kwamba sehemu
que la partie de l'Écriture qui a été promise pour cette
ya neno ilikuwa imeahidiwa katika wakati huu,
que cette partie de l'Écriture doit maintenant devenir une réalité divine,
ya kwamba sehemu hiyo ya andiko sasa inapaswa kugeuka kuwa uhakika wa kiungu kupitia sisi.
de même que l'Écriture s'est accomplie
Na hivyo hivyo kama vile andiko lilivyotimilika
avec notre Seigneur dans son temps.
na Bwana wetu katika wakati wake.
Nous devrions lire ces deux prédications deux, trois fois.
Tungeliweza kusoma hayo mahubiri mawili au mara mbili au mara tatu.
Deux dernières prédications sont la base, le fondement sur lequel
Haya mahubiri ya mbili ya mwisho ndiyo msingi ambayo
on a construit le début.
juu yake tuliweza kujenga juu yake tangu mwanzo.
Et nous voyons bien de quoi il s'agit.
Na tunaona inahusu nini?
Il s'agit de différentes semences.
Inahusu mbegu tofauti.
Et dans ce cas, nous voulons considérer
Na katika hali hiyo tunataka ili tuweze
la semence de Dieu.
kuangalia sana mbegu ya Mungu.
Et il est certain que Dieu a une semence sur la terre.
Inawezekana ni kweli ya kwamba Mungu yuko na mbegu hapa duniani.
Vous savez, j'avais l'intention de le garder pour moi, mais
Mnajua ya kwamba nilikuwa nahitaji kuweza kuilinda kwangu mimi mwenyewe, lakini naweza kuisema.
j'ai eu du mal à traduire quand
Niliweza kuwa na shida ya kuweza kutafsiri wakati ndugu Branham aliposema ya kwamba Noa alikuwa neno la Mungu katika wakati wake.
Noé était la parole de Dieu. Alors, j'avais vraiment eu tellement de mal.
Wakati huo alikuwa kabisa na shida nyingi ya kuweza kutafsiri hiyo.
Oui, Seigneur, comment puis-je le dire?
Sasa niweza kusema Bwana, namna gani niweza kusema hii kwa namna njema?
Imaginez, comment puis-je le dire d'une meilleure manière?
Mwache hiyo. Namna gani naweza kuisema kwa namna iliyo sahihi?
Je voulais
Nilitaka
être plus clair.
ili niweze kuwa tena wazi zaidi.
Et à moi-même, il me manquait la
Na kwangu mimi mwenyewe nilikosa hiyo nuru kuhusu yale ambayo ilikuwa imetamkwa hapo.
sur ce qui était exposé. Car, d'une part, la parole du Seigneur qui adressée à Noé, et d'autre part, accomplie par il était là comme le divin de la parole
Kwa maana kwa upande mmoja neno la Bwana lilikuwa limeambiwa kwa Noa, na kwa upande mwingine neno hilo likatimilika kupitia yeye. Ni kusema pale alikuwa yeye kama vile matokeo ya kiungu ya neno ambayo ilikuwa imeambiwa kwake.
Il n'était pas là comme une théorie, mais comme une réalité.
Hakukuwa pale kama vile maneno ya akili, lakini yeye alikuwa pale kama vile uhakika.
Et tout cela est devenu
Na hayo yote ilikugeuka kuwa wazi kwangu sasa baada ya makusanyiko ya siku ya kwanza ya juma asubuhi, Na wakati ibada yao makusanyiko ilipokuwa imemalizika, na hapo sasa iliweza kuweza kuendelea kukomaa ndani mwangu, na hayo mawazo yalinijia kwamba wakati ndugu Branham alisema kwamba Musa alikuwa neno la Mungu katika wakati wake,
après le service du dimanche matin. Afin que le service Et j'ai terminé Les pensées me sont venues. Branham a dit, Moïse était la parole de Dieu en son et que Dieu me pardonne.
na Mungu anisamehe,
Mais vous pouvez le lire vous-même.
lakini mnaweza kusoma hiyo nyinyi wenyewe
Peut-être que j'ai traduit là, Moïse avait la parole de Dieu.
akose ya kwamba nilitafsiri hapo Musa alikuwa na neno la Mungu katika wakati wake.
Pouvez-vous vous imaginer cela?
Mnaweza kuwazia hiyo?
Je ne le sais pas exactement.
Sijui vizuri vizuri, inaomba kuweza kuona hapa na huko katika uhakika, lakini tangu wakati
Il faudrait aller voir là dans À partir du moment où il nous apparaît à toi et à moi que Moïse n'a pas seulement prêché la parole de Dieu, mais à travers lui,
inapoonekana kwetu, kwako na kwangu, ya kwamba Musa hakuhubiri tu neno la Mungu, lakini kupitia yeye neno la Mungu lilitimilika kupitia yeye.
la parole de Dieu s'est accomplie. La parole de la promesse, c'est que lui-même, Israël, ont été un produit de l'amour divin et un résultat de la parole de Dieu
Neno la ahadi lilikuwa yeye mwenyewe na Israeli, yeye na Israeli vikaingizwa wote pamoja katika upendo wa kiungu, nao wakawa matokeo ya neno la Mungu ndani ya wakati wao.
dans leur Alors la parole n'a pas seulement été donnée ou voyez-vous, Christ était
Na sasa neno halikutolewa au kutangazwa. Mnaona, Kristo alikuwa neno lililofanyika kuwa mwili, alikuwa pale kama vile uhakika,
il était là comme réalité. Et tous ceux à qui la parole de Dieu
na wale wote ambao neno la Mungu liwaambiwa kwao, wote waliitwa miungu.
ont été appelés Dieu. Pourquoi?
Kwa nini?
Parce qu'ils ont été dans la condition
Kwa maana walikuwa wamewekwa katika msimamo wa kiungu,
de manière terrestre,
na kwa namna ya kidunia hii walikuwa wangali katika mwili, lakini kulingana na roho walikuwa wana wa Mungu, watu ambao ndani yao Bwana katika wakati huo alikuwa amefanya mambo makubwa.
encore dans la terre. Mais selon l'esprit, ils étaient fils des hommes en qui le Seigneur, déjà en ce temps, qu'en est-il de nous
Iko namna gani kwetu
en ces jours?
ndani ya siku hizi,
Ces jours où le plan de salut de Dieu nous a été révélé et manifesté comme jamais auparavant.
siku hizi ambazo mpango wa wokovu wa Mungu iliweza kutufunuliwa na kuonekana kwetu kama vile haijawahi kuwa kwa mwanzo,
Il n'y a jamais eu un temps où la pensée
na hakujawahi kuwa wakati ambao wazo au mawazo ya Mungu na siri za neno na shauri yote ya Bwana viliweza kufunuliwa na kuonekana pia kwa kilindi sana au kwa urefu sana na pia tena kwa juu sana
de et les mystères de la parole et tout le conseil ont été révélés et manifestés aussi profondément, aussi largement, aussi haut que dans ces jours.
kama katika siku hizi zetu.
Cela se fait, cela a lieu dans un très grand but.
Na hiyo inafanyika katika lengo kubwa.
Fils de Dieu doivent être manifestés.
Wana wa Mungu wanapaswa kuonekana.
La parole qui nous a été adressée doit
Neno ambalo tulioambiwa linapaswa kuwa na litaonyeshwa kama vile uhakika wa kiungu, na watakuwa neno la Mungu kama vile Bwana yeye mwenyewe, yeye kama vile mwana wa Mungu.
et sera présentée comme une réalité. Et elle sera la parole lui-même en tant que fils de Dieu. Oui, l'Écriture accomplie en lui.
Ndiyo andiko lilitimilika ndani yake,
Il doit en être de même nous.
na inapaswa kuwa hivyo pamoja nasi, na naamini na tunasonga
Et je crois que nous avançons vers ce point.
mbele mpaka kwenye lengo hiyo,
Et nous sommes certains que ce que nous croyons est la parole de Dieu.
na tunakubalishwa na uaminifu kubwa ya kwamba yale ambayo tunayoamini ni neno la Mungu, na kwamba Mungu hashuhudi yake
Que Dieu ne confirme pas les idées,
mawazo,
et nous le savons, mais qu'il confirme sa parole, nous le savons aussi.
na tunajua hiyo, lakini ya kwamba anashuhudia tu neno lake, tunajua pia hiyo.
Et nous n'avons pas besoin d'hésiter.
Nasi hatuna hata hitaji ya kushakia, lakini tunapaswa kutegemea katika imani ya kwamba neno nalo ndani yake muna nguvu ya Mungu ili iweze kufanya hadi kitu fulani kilicho ndani yake kuwa uhakika.
Nous pouvons nous attendre dans la foi à ce que la parole a en elle la puissance faire de la promesse contient une Lorsque la parole a été adressée à Marie, parole de promesse, aucun effort humain n'était nécessaire.
Wakati neno lililoambiwa kwa Maria, neno la ahadi, hakuna hata bidii ya Mungu iliyokuwa inahitajika pale, lakini
Tout au contraire, l'effort humain n'aurait fait empêcher l'action.
bidii ya mtu pale ingelikuwa ya kuweza kuzuiza kitendo cha Mungu.
La parole a été proclamée.
Neno lilikuwa limetangazwa,
L'Esprit s'est joint.
Roho ikajiunga juu ya neno hilo, Na tazama, neno likafanyika kuwa mwili na Kristo akazaliwa.
Voilà Parole Christ est né. Il en va de même pour nous.
Na iko hivyo hivyo kwetu sisi.
Lorsque Frère Branham ou mentionne, ce n'est pas ce que nous pouvons faire nous-mêmes
Na wakati ndugu Branham anapoonyesha au kutamka ya kwamba sio yale
pour ensuite dire, je l'ai.
ambayo sisi tunaweza kusema au kuweza kutenda kwa ajili yetu sisi wenyewe na kisha kuweza kusema kwamba aliweza kufanya hivyo, lakini inahusu yale ambayo Mungu aliyofanya, na ni hiyo ndiyo inayohesabika mbele ya macho ya Mungu.
Mais il s'agit de ce que Dieu fait. Ça qui compte. Et nous croyons aussi certain que la parole a été donnée
Na tunaamini ya kwamba pia kama vile neno lilivyotolewa,
de la même manière, l'Esprit tombe sur la semence de la parole.
ni hivyo hivyo Roho itaanguka juu ya mbegu ya neno.
Cela est aussi contenu dans ces deux dernières prédications.
Hiyo nayo inakuwa ndani ya hayo mahubiri mawili ya mwisho,
Que pendant les semailles, il y avait la pluie de la première saison.
ya kwamba wakati wa kupanda kulikuwa mvua ya kwanza,
Et avant la moisson, il y a la pluie de l'arrière-saison.
na mbele ya mavuno kuna mvua ya mwisho.
Et lorsque Frère Branham
Na wakati ndugu Branham anapozungumuza na kusema ya kwamba kama watu leo wanazungumza kuhusu mvua ya kwanza na ya mwisho, hiyo haina faida au haieleweki, haina maana.
parle et dit, si les gens parlent maintenant de l'arrière-saison, c'est un non-sens. Il utilise cette expression. Nous croyons que Dieu enverra l'esprit de l'arrière-saison en relation avec
Na anatumikisha haya matamshi ya kwamba akisema ya kwamba Mungu atatuma mvua ya mwisho ikiwa na uhusiano katika
le commencement de la La récolte n'est pas encore là.
uhusiano ya mavuno,
Certains
kwa mwanzo ya mavuno.
sont déjà entrés, mais la récolte elle-même
Hiyo ndiyo hii bado mavuno, lakini wamoja wamekwisha kuingia, lakini mavuno pia nayo haijaweza kufanyika.
n'est pas encore. Dieu la ramènera dans le grenier.
Mungu atarudisha mavuno hiyo katika gala, ngano itaingizwa katika gala na magugu itawekwa katika moto.
Blé sera mis dans le grenier et l'ivraie brûlé. Il y a quelque chose exprimé dans cette parole.
Kuna neno ambalo linalotamkwa hapa, na nafurahisha ya kwamba ndugu Rusi aliweza kutoa kulinganisha ya kukamatika vizuri.
Je suis heureux que Russe fait une comparaison pratique. Parfois, il nous est utile
Mara nyingi inakuwa ya lazima kwetu kuweza kutoka katika majira ambayo inayofungwa juu ya tabia, ili tuweze kujua ni kitu gani kilicho kinastahili katika uhakika.
dire des circonstances liées à la nature pour savoir ce qu'il en est. Et cela a été parfaitement
Na hayo ilikuwa
exprimé.
imetamkwa vizuri vizuri
Le marécage boueux est comparé au fondement solide, rocher.
ya kwamba tingitingi ya matope inalinganishwa na msingi wa nguvu, mwamba,
Et c'est un fait.
na hiyo ni kitendo.
Celui qui est tombé dans un marécage boueux ne peut pas sortir.
Na yule anayeanguka katika tingitingi ya matope hawezi kutoka ndani, hawezi kujitosha, iko ndani.
Plus il se débat, plus
Na wakati yote anapojipigania mwenyewe zaidi, tena anashuka sana, na inaomba aweze kuwa ametoshwa ndani, inaomba
il doit sortir. Il faut qu'on le sorte.
aweze kutoshwa ndani.
Et nous pouvons dire quelques mots.
Na tunaweza kusema maneno fulani juu ya maneno haya.
Ici, il est écrit dans le psaume 40,
Hapa inaandikwa katika Zaburi 40 mstari wa 3 sehemu ya pili,
il a posé mes pieds sur
akaweka miguu yangu juu ya mwamba na kusimama na kunisimamisha
un fondement solide, ou sur le rocher ou le roc,
na kusimamisha hatua zangu juu ya mwamba, na sio tu juu ya udongo,
sur le sol, à côté de ce qui pouvait être le marécage, à côté du seulement le sol ou sur
na si pembeni ya yale ambayo inaweza kuwa kama vile iliyo pembeni ya matope au pembeni ya tingitingi, lakini juu ya msingi ya nguvu.
C'est le Seigneur qui a fait cela pour toi.
Ni kulinganisha gani? Hiyo ni Bwana aliyefanya hiyo kwa ajili yako.
Il ne s'est pas contenté
Huyo ni Bwana aliyefanya hiyo kwa ajili yako na kwa ajili yangu, na hakujifurahisha kuweza kufanya tu hiyo, lakini aliweka miguu yetu juu ya udongo, juu ya msingi wa nguvu, juu ya mwamba wa wokovu.
mais il a posé les pieds rocher. Et nous savons ce qui est dit à ce sujet.
Na tunajua yale yaliyosemeka juu ya maneno haya yote inajengwa juu ya ufunuo, na Yesu ndiye ufunuo wa Mungu katika mwili, na hiyo nayo ilikuwa imeonyeshwa.
Tout est fondé sur la révélation. Jésus est la révélation de Dieu dans la chair. Et cela aussi a été traduit. Verset.
Mstari wa 4,
Il a mis dans ma bouche un cantique nouveau, un cantique
ameweka wimbo mpya kinywani mwangu, hata sifa kwa Mungu wetu.
Tout cela semble de pair, un envers l'autre, et l'autre, troisième, le troisième, le quatrième.
Hayo yote inaonekana kwamba inatembea moja kwa ingine, moja na kukota na ingine, na moja na ya tatu na ya tatu na ya nne, ya kwamba kuweza kuwa umetoshwa kutoka katika kitingitingi, kuweza kuwa umewekwa juu ya msingi wa nguvu, juu ya mwamba, ndiyo kuweza kuwa umeweka
Le fait d'être retiré, tiré du marécage, le fait d'avoir été posé sur le fondement solide, sur le roc, puis d'avoir donné De la fermeté à nos pieds, mis un nouveau cantique dans nos
nguvu, aweka nguvu juu ya miguu yetu na kuweza kuweka nyimbo mpya ndani ya kinywa chetu na kuweza kuweka wimbo wa sifa kwa Mungu ndani ya moyo wetu.
Tout cela va ensemble.
Hayo yote inatembea pamoja.
Maintenant, nous pouvons aussi le faire à l'envers
Sasa tunaweza sasa kufanya hivyo kwa namna iliyo tofauti na kuweza kuona polepole kama wimbo ya sifa kwa Mungu iko ndani ya mioyo yetu, kama tuliweza kuwekwa juu ya msingi wa nguvu, juu ya mwamba.
et essayer de voir lentement le cantique de louange Dieu est dans notre cœur. Nous avons été placés un fondement solide sur le roc. Ce sont là
Hayo
des points forts spirituels qui ont été énumérés et au fond, ils vont ensemble.
ni hatua za nguvu za kiroho ambayo yaliyoweza kutamkwa hapa, yaliyoweza kutamkwa hapa na hapo. Sasa yote mawili yanatembea pamoja, moja inafata ingine, na hiyo inaenda hivyo mpaka katika wimbo wa sifa kwa Mungu wetu.
L'un suit l'autre, cela va ainsi au cantique de louange à notre J'ai un grand livre d'environ 900 pages
Nina kitabu kubwa kilicho karibu na ukarasa 800 au 900, ukarasa 800 au 900 iliyo ndani ya mazungumzo ya Martin Luther, na kitabu hicho katika ofisi yangu.
avec le discours de Luther, ce livre dans mon bureau. Et j'ai besoin de réconfort.
Na kama nahitaji kuwekwa nguvu au kufarijiwa, iwe yoyote
Ce que j'y découvre.
ambayo nayokutana ndani,
Il n'y a en effet jamais eu d'autre homme
hakujawahi kuwa mwanaume mwingine
qui eut à affronter le diable de cette manière
aliyepigana na shetani sana kwa namna kama hii,
et presque de manière quotidienne.
na pia kwa namna ya kila siku,
Les exemples pertinents qu'il donne
na mifano inayogusa sana inayotoa ndani
laissent vraiment qu'un sourire. Il a lutté contre les puissances des ténèbres.
haiwezi kuacha hata kucheka.
Il a toujours été conscient que Dieu a remporté la victoire en Jésus notre Seigneur.
Alipigana na nguvu za giza, na siku zote alikuwa akikubalishwa ya kwamba Mungu alichukua ushindi katika Yesu Kristo Bwana wetu.
Et il parle même.
Na anazungumza pia, hiyo pia iliweza kunishangaza sana.
Cela m'a beaucoup étonné. Il parle de l'affliction, de la tristesse et du dépit, et ainsi de suite.
Anazungumza kuhusu mateso na huzuni na pia na kadhalika na kadhalika.
Et puis, il dit dedans,
Na ndani ya kitabu hicho anasema ya kwamba shetani
peut être mécontent. Il a été précipité de la gloire.
anaweza kuwa hafurahishwe kwa maana alikuwa ametoshwa katika utukufu, na katika yale yote au mahali pote anapotawala au kuishi pale nako kuna sababu zote za kuweza kuwa pale kwa ajili yake, ni kusema kuwa waona furaha.
Et dans tout où il trône et réside, ils ont aussi toutes les raisons d'être pour lui. Mais celui qui se confie en Dieu et qui montre alors l'autre côté est confiant.
Lakini yule ambaye aliye kwa upande wa Mungu na anayeweza kuwa mbali na kwa upande nyingine, anakuwa na furaha na uaminifu.
Et il y a dans ce livre des choses si fortes, si bonnes, que je n'ai pas le temps de les lire.
Na ndani hapo kuna mambo makubwa katika kitabu hicho, muna mambo makubwa na iliyo njema ambayo sikuwa na wakati hata ya kuweza kuyasoma, lakini ni ya lazima sana kuweza kusoma hizo maukarasa yote nzima, inakuwa imetosha hapo.
Mais il n'est pas nécessaire de lire cette page entière, cela suffit déjà. Toutes ces choses sont si bonnes.
Mambo hayo yote ni mema sana.
Résumons, résumons.
Tuseme kwa machache, kuweza kutoka katika shimo la shida, katika hiyo tingitingi ya udongo, miguu tena kuweza kuwekwa juu ya msingi wa nguvu
Sortir de la fosse du malheur, mariage joueux, les pieds posés sur le fondement solide, pas tendu ferme, ne vacille plus, ne cède plus, on ne s'enfonce plus, on ne balance plus, on n'oscille plus.
na hatua kuweza kuwa nguvu. Na hapo sasa udongo na usimama juu yake haitikisiki, haiteremuke tena, hauingie tena tena, hautikisike tena, hauanguke tena.
On a un fondement solide sous les pieds.
Upale unakuwa na msingi ulio mgumu chini ya miguu, na unasema
Et on dit, perdre la fermeté n'est pas.
kupoteza
Et après cela, nous ne sommes pas étonnés qu'il soit écrit dans ce cas, il a mis dans ma bouche un cantique nouveau, cantique de louange à notre Dieu.
ugumu wa miguu yangu. Na hapo sasa haiwezi kushangazwa ya kwamba inaweza kuwa inaandikwa ya kwamba aliweka kinywani mwangu wimbo mpya, wimbo wa sifa kwa Mungu wetu.
Que cela nous soit donné à tous.
Hata hiyo iweze kupewa kwetu sisi sote kwa neema.
Ce cantique de louange venant de notre cœur,
Wimbo hiyo ya sifa inayotoka katika mioyo yetu,
qui est exprimé par les chants,
ambayo inayotamkwa na maneno,
et cela par ceux en qui Dieu a fait de grandes choses.
na hiyo katika wale ambao Mungu aliyofanyia mambo makubwa.
Que le Seigneur n'a jamais fait de mal à aucun d'entre nous.
Tunajua ya kwamba Bwana hajawahi kufanya kitu kibaya kwa hata mmoja katikati yetu, lakini
Au contraire, il a secouru, béni.
alisaidia na alibariki.
Maintenant, il y a un verset que nous ne voulons pas négliger ou laisser passer.
Sasa kuna shairi ambayo hatuwezi kudharau au kuweza kuiacha kupita.
Verset 4, deuxième partie.
Mstari wa 4 sehemu ya pili, watu wengi wataona
Beaucoup le verront et auront du respect, auront confiance.
na kuogopa na watawekea Bwana tumaini lao.
Quand les hommes verront ce que Dieu a fait en toi et en moi,
Wakati watu watakapoona yale Mungu aliyofanya ndani yako na ndani yangu,
et lorsqu'ils entendront les cantiques de louange et les cantiques nouveaux, alors ils verront
na wakati watakaposikia nyimbo ya sifa na nyimbo mpya, hapo sasa wataweza kuona na kuweza kuwa na heshima kwa ajili ya Bwana Mungu, na wataweza kuwa na uaminifu ndani yake.
Seigneur et auront la en lui. C'est un temps où la confiance peut être mise en avant.
Ni wakati ambayo sasa uaminifu au tumaini inaweza kuwekwa kwa nafasi ya kwanza, na imani kuweza kuwekwa kwa nafasi ya kwanza, na kuweza kuandikwa kwa namna hiyo inayoonekana kwa mahali ambapo urafiki, na kuweza pia kuonyesha kwa namna inayoonekana, kuweza kuiweka kwa nafasi ya kwanza.
Mise ici, de manière visible, et de manière visible, des termes qui ne sont plus que l'on n'utilise plus.
Hayo ni matamshi ambayo haiweza kuonekana tena kwa wakati huu na ambayo hawezi kuyaona sasa.
Mais ici, nous avons affaire à Dieu.
Lakini hapa tunakutanana na Mungu na kazi yake na msaada wake na wokovu wake, na sio kwa matamshi inayokuwa na nia njema ya mtoto au mvulana, lakini hapa tunakutanana na matendo ya kiungu, makazi za kiungu
Et avec son aide, et avec son salut, non pas avec une proposition bien intentionnée d'un mais ici nous avons affaire à des des actes divins qui doivent nous amener
ambazo zinapaswa kutuleta
et nous amèneront.
na zitatuleta kwa yale inayoandikwa hapa,
Beaucoup verront cela et auront du respect et de la confiance au Seigneur.
ya kwamba watu wengi wataona na kuogopa na kuwekea Bwana tumaini lao.
N'est-il pas vrai que les gens cherchent la guérison,
Si kweli ya kwamba watu wanatafuta uponyaji
que les gens qui cherchent la guérison obtiennent plus de foi par un tel témoignage d'une personne qui a été guérie
na kwamba watu wanaotafuta uponyaji wanapata imani nyingi kupitia ushuhuda ya mtu aliyeweza kupona, na
la guérison des malades? Est-ce vrai ou non? Le témoignage d'une personne qui a fait l'expérience de Dieu pèse
inakuwa kama vile mahubiri ya moja kuhusu huyo mtu aliyepata uponyaji wa ugonjwa. Ni kweli au hapana? Ushuhuda wa mtu binafsi ya mtu ambaye aliweza kuishi mazoezi pamoja na Mungu inakuwa na kilo zaidi zaidi sana kuliko mahubiri.
Quelqu'un peut venir et aveugle, il a retrouvé la vue, peu importe ce que c'est.
Kama mtu fulani anaweza kuja ya kwamba anasema kwamba mimi nilikuwa kipofu na kisha sasa niweza kuona, lakini hiyo yote haisabiki.
Ce n'est pas seulement une prédication, mais une prédication mise en pratique est devenue une réalité divine.
Lakini pale sasa hiyo haiko tu mahubiri, lakini inakuwa ni mahubiri iliyowekwa katika matendo na iliyogeuka kuwa uhakika wa kiungu.
Et un tel témoignage, l'action de
Na ushuhuda kama huo juu ya kitendo cha Mungu, juu ya kitendo cha Mungu
Dieu plus que ce que peut être
inakuwa tena zaidi kuliko yale ambayo inapaswa kuwa mahubiri yote kwa ujumla.
prédication. Et quand il est écrit ici au verset 4 dans la deuxième partie, beaucoup verront cela et auront du
Na wakati napoandikwa hapa kwenye mstari wa 4 sehemu ya pili ya kwamba watu wengi wataona na kuogopa
et de la confiance au Seigneur.
na watawekea Bwana tumaini lao.
Alors c'est quelque chose
Na hapo sasa ni kitu fulani
de tout à fait merveilleux.
ambacho kilicho cha ajabu sana.
Les gens verront, entendront et éprouveront du respect pour le Seigneur eux-mêmes confiance.
Watu wataona, watasikia na wataweza kuwa na heshima kwa ajili ya Bwana, na wataweza kuwa kwa ajili yao uaminifu au matumaini yao ndani ya Mungu.
Nous devons nous préparer,
Tunapaswa kujitayarisha na
nous accorder au fait que le Seigneur Dieu
kutumainia kwamba Bwana Mungu
doit réaliser, accomplir les dernières promesses dans ces derniers.
anapaswa kutimiza na kufanya, anapaswa kufanya na kutimiza ahadi za mwisho katika hizi siku za mwisho.
Et nous croyons
Na tunaamini
qu'à cette fin, l'Église doit servir d'instrument
ya kwamba katika mwisho huu kanisa linapaswa kutumikishwa kama vile chombo, kanisa ambalo lililo mwili wake, ujao
qui est son corps, plénitude de celui qui accomplit tout
wa yule ambaye anayetimiza yote ndani ya wote.
Sans tête, le corps n'est pas concevable.
Na bila kichwa mwili haiwezi hata kuwa na faida.
Tête et les membres vont ensemble.
Kichwa na viungo vinatembea pamoja, na katika hiyo kuunganishwa pamoja ya kiungu inafanyika sasa katikati ya wale ambao waliosikia neno
Et cet assemblage divin maintenant parmi ceux qui ont entendu la parole et ce qui est écrit comme promesse,
na yale ambayo iliyoandikwa kama vile ahadi, na pia sasa baadaye itakuwa kupitia wao.
et ce sera ensuite par eux. Frère Branham a souligné à maintes reprises le passage biblique d'Hébreux chapitre 13, verset 8, pardon, et Jean 14, verset 12.
Ndugu Branham aliweza kuonyesha vizuri mara nyingi maandiko za Biblia za Waebrania sura 13 mstari wa 8 na Yohana 14 mstari wa 12.
Notre Seigneur Jésus a dit, l'œuvre que j'ai faite,
Yohana 14 mstari wa 12. Bwana wetu Yesu alisema ya kwamba makazi ninazozifanya nanyi mtazifanya pia, na pia hata zaidi ya hizo kubwa ya hizo, kwa maana naenda kwa Baba yangu.
vous la ferez aussi, et même plus grande que je vais au Père. Et aussi le passage d'Hébreux 13,
Na pia andiko ya Waebrania sura 13 mstari wa 8.
nous devons et nous pouvons nous familiariser avec cette.
Tunapaswa na tunaweza kushikamana sana na ahadi kama hizo.
Nous ne pouvons plus nous contenter seulement de prêcher ce qui est écrit.
Hatuwezi tena kujifurahisha kuweza kuhubiri kuhusu yale inayoandikwa.
Nous devons nous préparer à le voir s'accomplir au milieu de nous.
Tunapaswa kujitayarisha kuweza kuyaona yakitimilika katikati yetu. Amina.
Si c'était ta parole ou la mienne,
Kama ingekuwa ni neno lako au neno langu,
alors elle s'arrêterait,
lingeliweza kusimama
elle reviendrait à vide, elle serait prononcée perdue.
na lingeliweza kurudi bure, lingeliweza kutamkwa na kupotea.
Si c'est la parole,
Lakini kama ni neno la Mungu, haiwezekani ya kwamba neno hilo lirudi bure kwake, linapaswa kutimilika, linapaswa kutimiza yale ambayo Mungu alilolituma.
il est impossible elle doit s'accomplir et accomplir ce pourquoi Dieu l'a envoyé. Je crois que le Seigneur appelle une épouse parole dans ces derniers jours.
Na naamini ya kwamba Bwana anaita bibi harusi neno katika siku hizi za mwisho, na kwamba hakuna mtu asijidanganye na kuwaza
Que personne ne se trompe, ne pense, oh, ce n'était pas nécessaire, il n'était pas nécessaire, nous n'avons pas besoin de le dire.
ya kwamba haingekuwa ya lazima, ya kwamba haingekuwa ya lazima au hamuna hitaji ya kuweza kuyasema.
Tout cela était nécessaire.
Hapana, hayo yote ni ya lazima sana, yote yaliyofanyika ili iweze kutimiza utakaso kubwa katikati ya taifa la Mungu, utakaso kupitia kuoshwa kwa maji ya neno
Tout ce qui a eu lieu pour accomplir une grande purification parmi le peuple de Dieu, une purification par le bain dans l'eau de parole. Et un bain, seulement toilette, mais dans un bain entièrement immergé dans l'eau, justement, que ce bain d'eau
na kuoshwa au kunawa. Haiwezi kuoga au kunawa haiko tu kuweza kunawa mikono na kuosha kichwa ama miguu, lakini inaweza kufanyika katika maji kwa ujao yote, na inawezekana ya kwamba Mungu anafanya kuosha ya neno, na hiyo kuoga inapaswa kuwa ya kweli na ya njema kwa kiwango ambayo haibaki tena hata kitu fulani kilicho kichafu ndani yetu.
authentique, ne reste rien, rien Qu'il en ressorte une épouse purifiée, sanctifiée,
Anaweza kutoa ndani ya hiyo bibi harusi aliyesafishwa, aliyetakaswa, aliye pale bila uchafu na la kunyanzi, katika lengo ya tabia, akiwa katika tabia ya Mungu.
ni ride, fort, l'esprit, la nature, ce qui est écrit l'Église à la
Na hiyo ndio inaandikwa katika Mahubiri kanisa na kwa neno la Mungu, kwa neno la Bwana, na kupitia neno hilo Mungu anatimiza ahadi yote.
elle accomplit et Si nous prenons peut-être un crayon de couleur, toujours prêt à souligner et marquer où se trouve cette pensée importante
Kama kosa tunaweza kukamata kalamu ya rangi nyingine, tunaweza pia kuonyesha na kuweza kuonyesha ya mahali gani ambapo hayo mawazo iliyo ya lazima sana
et
ilipo,
afin de ne pas passer outre.
na ili tusiweze kupita pembeni.
Mais maintenant, il s'agit vraiment que nous soyons tous enseignés par Dieu, que nous soyons informés de manière claire, uniforme, sur ce que Dieu
Lakini sasa inahusu ya kwamba tuweze sisi sote kufundishwa na Mungu ili tuweze kujulishwa kwa namna iliyo wazi, iliyo ya sisi sote pamoja au inayofanana kuhusu yale ambayo Mungu anayotaka kutuambia, ili kusiwe tena kwenda na kurudi au mazungumzo mbili inayoweza kufanyika, lakini sisi sote tuweze kufikia katika umoja wa imani na kumjua mwana wa Mungu, ili Bwana aweze kushuhudia neno lake.
avait à nous dire. Il n'y ait plus de va-et-vient, ni de double discours possible, mais que nous arrivions ainsi à l'unité de la foi et de la connaissance du Fils de Dieu, afin que puisse confirmer. Je m'attends simplement à ce que l'ennemi puisse céder.
Ninangoja ndiyo, ili adui aweze kuchoka, aweze kwenda.
Et vous savez bien, et cela est aussi
Na mnajua vizuri ya kwamba hiyo nayo iliweza kusemeka mara nyingi.
nous ne sommes pas venus à un pique-nique.
Hatukuja katika mambo ya kutembelea tu au picnic, hapana, lakini tuliingizwa katika vita, na kama ni vita inaomba sasa kupigana,
Nous avons été engagés dans un combat. Si c'est un combat, alors il faut combattre. Et si nous ne sommes pas vainqueurs, alors c'est l'ennemi qui est vainqueur.
na kama hatukuwe washindi ni kusema ni shetani au adui ndiye alikuwa mshindi.
Si nous sommes vainqueurs,
Sasa Lakini sasa kama sisi ni washindi, naye anapaswa kuwa mbaya aliyeshindwa.
Dans un combat, les décisions doivent être prises.
Na hapo sasa ni kama ni vita, na kama ni vita inaomba kuwa maamuzi ambayo inapaswa kuwa imekamatika.
Dans cette décision, tout
Na katika hiyo maamuzi sisi sote tunapaswa kusukuma katika hayo.
le plus grand combat de tous les temps est
Hii ndiyo vita iliyo kubwa ambayo inayofanyika katika wakati huu, ambayo haijawahi kufanyika katika wakati wote, haijawahi kufanyika sasa, lakini sasa inapaswa kufanyika sasa.
pas encore eu lieu. Va avoir lieu maintenant. Satan va faire appel à toutes les puissances de l'enfer.
Shetani anapaswa kuleta hii vita zote za shetani anaweza kuleta hizi nguvu zote za kuzimu, lakini Mungu anapaswa kutupigania na Mungu anamchekelea.
Mais Dieu rire, moquer. Mais il dit que sur la croix, Golgotha, Satan, la mort, l'enfer étaient vaincus.
Na inasemeka kwenye msalaba wa Golgotha, shetani, kifo, kuzimu, vyote viweza kushindwa.
Amen. Et il nous dit que nous, en tant que peuple, nous avons
Amina. Na tunaambiwa kwamba sisi kama vile taifa lake, nasi tuweze kuingizwa katika hiyo ushindi, ushindi ambayo tulikuwa hatuna hata hitaji ya kuweza kuishinda sasa, lakini ambayo tuliweza kuwekwa ndani.
été dans cette victoire, victoire que nous n'avons pas besoin de remporter maintenant, dans laquelle nous avons été placés. Amen.
Amina.
En effet, les Écritures enseignent que nous avons été crucifiés avec Christ, que nous avons été ensevelis avec lui,
Sasa maandiko matakatifu yanaandika ya kwamba tulisulubishwa katika Kristo na kwamba tulizikwa pamoja naye na kwamba tulifufuka pamoja naye kwa ajili ya uzima mpya.
que nous sommes ressuscités avec lui pour une vie nouvelle, et même que nous avons été transportés avec lui dans le monde.
Na pia kama vile tuliweza kuchukuliwa pamoja naye katika hali ya mbingu, na hivyo sasa tulikuwa ndani ya Kristo.
Nous étions en Christ. Et remarquez
Na mtambue
de quoi il s'agit dans cette prédication.
ni kitu gani kinachohusika katika mahubiri haya, kama vile ndugu Branham,
Comme Frère Branham l'explique, comment Frère Branham l'explique.
namna gani ndugu Branham anavyoyatamka.
Il dit tout simplement, il fut un temps
Anasema kulikuwa wakati ambao singeliweza kuwa na uhusiano au katika umoja pamoja na moyo wangu, nilikuwa katika hali fulani, iko kama vile mbegu nilikuwa pale, lakini baadaye wakati ilipofika na tazama sasa nikaingia katika hiyo uhusiano.
je ne pouvais pas encore être en communion avec mon cœur. Comme une semence. J'étais là. Mais ensuite, le moment est venu et je suis entré dans cette Puis il dit, il en est ainsi pour nous, en tant que fils et filles de Dieu, en tant que semence de Dieu, nous étions déjà en Dieu.
Na kisha akasema, na iko hivyo hivyo kwetu sisi kama vile wavulana wasichana wa Mungu, sisi kama vile mbegu ya Mungu, nasi tulikuwa tumeingia ndani ya Mungu.
Puis, il est venu dans la chair, il a été lui-même engendré par nous.
Na kisha na alikuja ndani ya mwili, akazaliwa ye mwenyewe na Roho, nasi tuliweza kuwa ndani yake kama vile Hawa alivyokuwa ndani ya Adamu, nasi sasa tukatoshwa ndani yake, tukizaliwa na kufanywa upya kwa ajili ya tumaini iliyo hai.
Et nous avons été en lui comme Ève Adam, et nous avons été tirés de lui en étant engendrés et régénérés pour une espérance. Pardonnez-moi cette comparaison, elle n'a presque pas sa place et pourtant je vais la dire.
Munisamehe kwa ajili ya kulinganisha kama hii, na kose haina nafasi yake hapa, na ijapokuwa nataka kuisema
De manière terrestre, il y a peut-être des enfants qui sont venus dans le monde
kwa namna ya dunia hii, akose kuna watoto ambao waliokuja hapa duniani na ambao hawalikuwa wastahili
qui ne sont pas nés par le produit de l'amour, mais cela n'existe pas.
na ambao hawakuzaliwa kupitia matunda ya upendo, lakini pamoja na Mungu hiyo haiwezekani, haikwake.
Une belle parole se trouve dans Éphésiens 1, verset 3.
Kuna neno njema iliyo katika Efeso sura 1 mstari wa 3 na wa 4,
Par amour, il nous a prédestinés à être des fils de Dieu.
ya kwamba kupitia upendo alitayarisha ili tuweze kuwa wavulana wasichana wa Mungu.
Dieu engendré fils et des filles par amour.
Mungu alizaa watoto wavulana wasichana wake kwa upendo, na sio tu kuweza kuwa nayo, kuweza kuwa tu na watoto, lakini aliwazaa kwa upendo.
Pas pour les avoir, mais par. C'est pourquoi nous pouvons savoir que nous sommes sa propriété éternelle.
Na ndiyo maana tunaweza kujua ya kwamba tuko mali yake milele na milele.
Personne n'a besoin de s'inquiéter du fait que Dieu ne nous a pas voulu,
Hakuna mtu ambaye anayehitaji kusumbua ya kwamba Mungu hakutupenda au kututaka, lakini alitupenda, alitutaka sisi,
mais bien au contraire. Parce qu'il t'a voulu, toi et moi,
kwa maana alikutaka wewe na mimi,
parce que nous étions destinés à être des fils, des filles de Dieu avant la fondation du monde.
kwa maana tulikuwa tumetayarishwa ili tuweze kuwa wavulana na wasichana wa Mungu mbele ya kuwekwa kwa misingi ya dunia, na ni kwa sababu ya hiyo alituzaa na akatuzaa upya kwa ajili ya tumaini iliyo hai.
Précisément pour cela qu'il nous a engendrés, nous fait naître de nouveau pour une espérance vivante. Et lorsqu'il est écrit, nous sommes maintenant enfants de Dieu, alors nous voulons le croire.
Na wakati inapoandikwa ya kwamba sasa sisi ni wana wa Mungu, na hapo sasa tunataka tuweze kuiamini kwa moyo wote.
Celui qui croit,
Yule anayeamini anaheshimisha Mungu, na inaandikwa
il est écrit au verset 5 du chapitre Heureux l'homme, sa confiance dans le Seigneur.
kwenye mstari wa 5 sehemu ya pili ya Zaburi 40, Heri mtu anayefanya Bwana kuwa tumaini lake,
Qui ne s'attache pas aux orgueilleux, ni aux amis infidèles,
wala haheshimu wenye kiburi, wala wao wanaogeuka kuwa uongo.
oui ou Oui, toutes les vérités.
Ndiyo, hizi zote ni kweli za kibiblia.
Nous ne pouvons nous en tenir qu'à Dieu
Tunaweza tu kutumainia Mungu
et à ceux qui s'en tiennent à Dieu.
na wale ambao wanaoshikamana na Mungu au kutumainia Mungu.
Celui qui vient à Dieu sera
Yule anayekuja kwa Mungu
allié ou fier, orgueilleux, mais il sera humble, il présentera ainsi devant la face.
hataweza kuwa na majivuno au na kiburi, lakini atakuwa mnyenyekevu na ataonekana hivyo mbele ya uso wa Bwana.
Oui,
Ndiyo,
il ne marchera pas avec les orgueilleux,
hatatembea na wenye kiburi na waongo na wasio waaminifu.
avec les menteurs, les infidèles. Nous pouvons tous renoncer à de tels amis, répandre des mensonges qui sont infidèles.
Si sote warafiki kama hao tunapaswa kuwaacha, wale wanaosambaza uongo wasio waaminifu.
On dit 63. Nombreuses sont les merveilles que tu as faites
Inasema tena kwa mstari wa 6 ya Zaburi 40 ya kwamba e Bwana Mungu wangu, kazi za mishangao ulizofanya ni nyingi sana, na mafikiri yako kwangu,
et tes pensées de salut envers nous, Seigneur mon Dieu. Il n'y a rien de comparable à toi.
na hakuna anayeweza kufananishwa nawe.
Nous avons lu ici dimanche matin
Tuliweza kusoma hapa siku ya kwanza ya juma asubuhi
de la sagesse de Dieu. Oh, comme elle est profonde et élevée,
kuhusu hekima ya Mungu. Oh, ona mara ngapi iko juu sana na ya kilindi hekima ya kiungu na kumjua Mungu.
connaissance de Dieu. Qui a été son conseiller? Romains 11, verset 33.
Nani aliyekuwa mshauri wake?
Qui a connu sa pensée?
Wa Roma sura 11 mstari wa 33.
Il est écrit au verset 6.
Nani aliyejua wazo lake? Inasema kwa mstari wa 6 ya Zaburi 40 ya kwamba kazi za mishangao ulizofanya ni nyingi sana, na mafikiri yako kwetu,
Nombreuses sont tes merveilles. Tes pensées de salut envers nous, ô Seigneur mon Dieu.
o Bwana Mungu wangu.
J'aurais voulu que nous soyons tous des auditeurs lorsque ces hommes de Dieu ont chanté leur
Na tungeliweza kupenda sisi sote tuweze kuwa watu wa kusikia wakati hao watu wa Mungu wote walipoimba zaburi zao kutoka vilindi vya mioyo yao,
du plus profond de leur cœur, comme des prières, comme des actions de grâce, des actions de louange, lorsque Dieu a fait, ils l'ont apporté.
kama vile maombi, kama vile matendo ya shukurani ya shangwe, wakati ili hayo yaliweza kufanyika waliweza kuleta kwa Mungu.
Oui, et tes pensées de salut envers nous.
Ndiyo, na mawazo yako ya wokovu kwetu.
Ici, il n'est pas écrit tes pensées de salut, mais il est écrit tes pensées de salut envers nous.
Hapa hayandikwe ya kwamba mawazo yako ya wokovu, lakini inaandikwa ya kwamba mawazo ya wokovu, mawazo yako ya wokovu kwetu.
Quoi nous faire toutes les pensées de salut, Dieu ne les avait
Hasa ina maana gani kuwa na mawazo ya wokovu?
pour toi
Mungu kuwa na mawazo ya wokovu kama haiko kwa ajili yako na kwa ajili yangu,
et ne les réaliserait pas avec toi.
na kama hawezi kuitimiza pamoja na wewe na pamoja nami, katika hali hiyo hiyo sasa haina faida kwetu.
Dans ce cas, cela ne sert à rien. Il continue à écrire, et tes pensées de salut envers tes pensées d'amour et de paix.
Anaendelea kusema kwamba na mawazo yako ya wokovu kwa ajili yetu, ana mawazo ya salama pia kwetu, ana mawazo ya salama kwa ajili yetu, na mawazo hiyo ya wokovu aliifunua kwa wale ambao walioweza kupokea wokovu wake na kuweza kupata sehemu katika wokovu wake.
Il a des pensées de salut envers nous et ces pensées de salut, il les a maintenant révélées à ceux qui ont reçu son salut, qui ont participé à son salut. Car les pensées salvatrices font partie du salut.
Kwa maana mawazo ya wokovu ni sehemu ya wokovu, na wale wote ambao waliookolewa na wanasikia na kupokea mawazo hayo
Et tous ceux qui ont été sauvés écoutent et reçoivent ces pensées. Et tes pensées de salut envers nous.
na mawazo yako ya wokovu kwetu.
Ô Seigneur, mon Dieu,
O Bwana Mungu wangu,
comme il a dû être touché dans son âme.
kama ona jinsi aliweza kuguswa katika nafsi yake.
Rien n'est comparable à toi.
Hakuna kitu kinacholinganishwa na wewe au kufanana nawe,
Si je voulais les raconter,
ya kwamba kama ningependa kuzitangaza
elles dépassent. Leurs noms sont grands.
na kuzihubiri ni nyingi sana kupita zinazoweza kuhesabiwa.
Leurs noms dépassent. C'est ce que David exprime.
Ni hesabu ni nyingi sana. Ni hiyo ndiyo Daudi anayotamka katika Agano la Kale.
Que savait-il de tout ce que Paul
Alikuwa akijua nini kuhusu yale yote ambayo Paulo angepasha kuandika tena baadaye na yale ambayo kanisa la Agano Jipya
plus tard et de ce que l'Église du Nouveau Testament recevrait en
lingeliweza kupokea kama vile baraka?
Et pourtant,
Na ijapokuwa
il a écrit,
aliandika
leur nombre est grand.
ya kwamba ni nyingi sana.
Si nous ajoutons maintenant au Nouveau Testament
Kama sasa tunaongeza juu yake Agano Jipya, tunaweza kusema sasa nini?
que Dieu touche nos cœurs, la louange,
Acha Mungu aguse mioyo yetu kwa ajili
qu'il nous montre une fois pour
ya sifa, aweze kutuonyesha mara moja tu ya kwamba alitutosha katika tingitingi ya matope nyingi
le marécage dans duquel nous ne pouvions pas sortir nous-mêmes
ambayo hatungeliweza kujitosha ndani sisi wenyewe, na ambayo ndani yake tulikuwa siku zote tena zaidi zaidi tena zaidi tulikuwa tukizama ndani,
et dans lequel nous nous sommes toujours de plus en plus enfoncés, et qu'il a placé nos pieds
na kwamba aliweka miguu yetu, na sio tu
le fondement, mais sur le fondement,
juu ya kitu kingine, lakini juu ya msingi. Alituweka juu ya msingi wa nguvu, juu ya mwamba,
et qu'il a donné la fermeté à nos pieds.
na kwamba alipatia ugumu miguu yetu, na akaweka kinywani mwetu wimbo mpya, wimbo wa sifa kwa ajili ya Mungu wetu.
Il a mis dans nos bouches un cantique de louange pour notre cher cœur.
Moyo mpendwa,
Que le Seigneur réalise cela en toi et en moi.
hata Bwana aweze kutimiza hiyo ndani yako na ndani yangu.
Amen.
Amina.
Que nous ne rendions pas seulement témoignage de nos lèvres,
Ili tusiweze kutoa tu ushuhuda kwa midomo yetu, lakini Mungu aweze kushuhudia
puisse rendre en faisant de sa parole un témoignage vivant en nous et par nous,
akifanya neno lake kuwa ushuhuda iliyo hai ndani yetu na kupitia sisi kwa neema.
par grâce. Amen.
Amina.
C'est possible. Le Seigneur le fait.
Inawezekana na Bwana atafanya hivyo.
Que son saint nom soit glorifié.
Hata jina lake takatifu liweze kusifiwa na kutukuzwa.
Amen.
Amina.
Levons-nous pour adorer.
Tusimame kwa ajili ya kuabudu.
Tel que je suis,
Vile nilivyo
tel cela doit être.
ni hivyo inapaswa kuwa,
Non pas ma force, mais toi seul.
na sio nguvu zangu, lakini wewe peke yake.
Ton sang
Damu yako inaniosha
me lave du péché.
toka dhambi.
Ô agneau,
O mwana kondoo wa Mungu, ninakuja,
je viens, je viens.
ninakuja.
Tel que je suis,
Kama vile nilivyo
tel cela doit être.
ni hivyo inapaswa kuwa,
Non pas ma force,
na sio nguvu zangu,
mais toi seul.
lakini wewe peke yake.
Ton sang
Damu yako
me lave mes péchés.
inaniosha kutoka dhambi zote.
Ô agneau,
O mwana kondoo wa Mungu, ninakuja,
je viens. Oui,
ndiyo ninakuja.
Père céleste,
Baba yule mbinguni,
je te remercie de tout cœur
ninakushukuru kwa moyo wote
pour ta précieuse.
kwa ajili ya neno lako takatifu na la damani.
Seigneur fidèle, que pouvons-nous dire?
Bwana mwaminifu, tunaweza kusema nini?
Tu nous as parlé.
Ulituzungumzia.
Ah, comme chacune de tes paroles est vraie.
Ona jinsi kila neno lako lote ni kweli.
Fidèle Seigneur, tu veilles sur elle.
Bwana mwaminifu, unakuwa macho juu ya neno hilo kwa kulitimiza.
Seigneur bien-aimé,
Bwana mpendwa,
nous avons entendu en ces jours les paroles des promesses
tumesikia katika siku hii maneno ya ahadi za kiungu kutoka kinywa cha nabii wako.
de la bouche de ton prophète. Tu nous as ouvert les yeux,
Ulitufungua macho,
tu nous as ouvert les cœurs,
ulifungua mioyo,
tu as éveillé en nous une faim,
uliamsha ndani mwetu njaa na kiu,
tu as mis un désir.
na ukaweka hitaji, na tunakuita, tunakuita
Et nous t'appelons, nous t'invoquons de la profondeur
kutoka kilindi cha mioyo yetu.
de nos cœurs. Entends notre cri, Seigneur.
Sikia kilio chetu Bwana, fanya ili yote iliyoandikwa kama vile ahadi ya kiungu igeuke kuwa uhakika ndani yetu na kupitia sisi.
Fais que tout ce qui est écrit comme promesse divine devienne réalité en nous et au travers de nous. Fidèle Dieu, sans effort de notre part, nous voulons dire avec Seigneur, je suis le serviteur du Seigneur.
Mungu mwaminifu, bila hata bidii yetu sisi wenyewe, tunataka tuweze kusema katika imani ya kwamba Bwana, mimi ni mtumishi wa Bwana, ifanyike kwangu kama vile na ahadi yako inavyosema.
Qu'il me soit fait selon ta promesse. Alléluia.
Haleluya,
Loué sois-tu.
usifiwe,
Loué soit ton saint nom.
jina lako takatifu liweze kusifiwa.
Tu es un Dieu fidèle.
Wewe ni Mungu mwaminifu,
Tu tiens ta parole et tu réalises tes promesses.
unashika neno lako na unatimiza ahadi zako.
Seigneur fidèle, continue à nous conduire vers l'accomplissement de ta parole en ces Seigneur, que ta parole devenir en nous une réalité divine.
Bwana mwaminifu, endelea kutuongoza mpaka utimilifu wa neno lako ndani ya siku hizi. Bwana, hata neno lako liweze kugeuka ndani mwetu uhakika wa kiungu.
Amen.
Amina.
Que nous soyons des lettres écrites, lues par chaque homme.
Ili tuweze kuwa barua zilizoandikwa zinazosomewa na kila mwanadamu.
Nous te remercions et te louons au nom de Jésus.
Tunakushukuru na tunakusifu katika jina la Yesu.
Amen.
Amina, amina.